Asije hata mmoja aliyeingia mahali hapa akatoka kama alivyoingia. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu. Mwenye pumzi na aseme amina.
Whoever has breath should say amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Today is your redemption.
Leo ni siku ya kukombolewa kwako.
Redemption of the firstborn in your family.
Leo ni ukombozi wa mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako.
Redemption of the firstborn in your family.
Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako.
You may ask this question.
Unaweza ukajiuliza hili swali.
When we speak of redemption, what do we mean?
Tunapoongelea ukombozi, tunamaanisha nini?
Many, many, many do think that it's not important for redemption.
Wengi wanafikiri kwamba ukombozi hauna umuhimu.
They think it's not important for redemption,
Wanafikiri kwamba ukombozi hamna umuhimu,
especially if it's not their redemption.
especially ikiwa sio ukombozi wao.
They think it's not important.
Wanafikiri sio muhimu.
If it's not me, then why?
Wanasema kwamba kama sio mimi, kwa nini?
Why am I supposed to redeem another person in my family?
Kwa nini nimkomboe mtu mwingine kwenye familia yangu?
Is it that much important?
Je, ina umuhimu?
If then why shouldn't it be me?
Kwa nini isiwe mimi?
If there's someone to be redeemed in the family,
Kama kuna mtu anatakiwa kukombolewa kwenye familia, kwa hivyo bora iwe mimi.
then better be it me. But I want to tell you today, I'm bringing this very important news to you,
Lakini nataka kukwambia leo, naleta hizi habari muhimu mbele zako
that it's very important to redeem the firstborn in the family.
kwamba ni muhimu sana kumkomboa mzaliwa wa kwanza kwenye familia,
And I'm going to give you the reasons why.
na ninakwenda kukupa sababu kwa nini.
But before giving the reasons,
Lakini kabla ya kukupa hizo sababu,
let us read from the book of Exodus
tusome kutoka kwenye kitabu cha Kutoka
13 verses 1 and 2.
13 mstari wa kwanza na wa pili.
There are some important verses there to read.
Kuna mafungu ya muhimu hapo tunapaswa tuyasome,
And we are going to pass through these verses one after another,
na tunaenda kupitia haya mafungu moja mpaka lingine,
because God is going to speak to someone today.
kwa sababu Mungu anakwenda kuongea na mtu leo.
God is going to speak to someone today.
Kwa sababu Mungu anakwenda kuongea na mtu leo.
Let's start from verses 2. Exodus 13 from verses 2.
Tuanzie Kutoka 13 mstari wa pili.
Exodus 13 from verses 2.
Kutoka 13 kuanzia mstari wa pili.
These were the words of God himself
Haya yalikuwa maneno ya Mungu mwenyewe akimwambia Musa.
speaking to Moses. The Israelites were in need,
Waisraeli walikuwa na haja
and there was a need to help the Israelites.
na kulikuwa kuna hitaji la kuwasaidia wana wa Israeli.
But it was so difficult to help the Israelites
Lakini ilikuwa ngumu sana kuwasaidia wana wa Israeli
before redeeming their firstborn.
kabla ya kuwakomboa wazaliwa wa kwanza.
It was so difficult to support and help the Israelites.
Ilikuwa ngumu sana kuwasaidia wana wa Israeli.
So for God to help and redeem the Israelites,
Kwa ajili ya Mungu kuwasaidia na kuwakomboa wana wa Israeli,
he asked for the firstborn in Israel.
aliwaulizia wazaliwa wa kwanza katika Israeli.
And that's when God spoke to Moses
Na hapo ndipo Mungu aliposema na Musa
in Exodus 13 verses 2.
kwenye kitabu cha Kutoka 13 mstari wa pili.
God said, "Sanctify unto me all the firstborn.
Mungu akasema, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli,
Whatsoever opens the womb among the children of Israel, both of man and of the beast,
wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo, ni wangu huyo.
it is mine. It is mine." The word it's mine
Neno ni wangu huyo
means they belong to me.
inamaanisha wanamilikiwa na mimi, inamaanisha wanamilikiwa na Mungu, inamaanisha kwamba wazaliwa wa kwanza wanamilikiwa na Mungu.
They belong to God. The firstborns belongs to God. And God wanted to sanctify them.
Na Mungu alitaka kuwatakasa, alitaka kuwakomboa.
He wanted to redeem them. So he told Moses, I must redeem the firstborn
Hivyo akamwambia Musa, lazima niwakomboe wazaliwa wa kwanza
so that the blessing should come to the Israelites.
ili mibaraka ije kwa wana wa Israeli.
I must have my own key that I own
Lazima niwe na ufunguo wangu ambao ninaumiliki mwenyewe wa kuleta mibaraka kwa wana wa Israeli.
to bring blessing to the Israelites. In other words, the firstborns were going to bring blessings to the Israelites.
Kwa maneno mengine, wazaliwa wa kwanza walikuwa wanaenda kuleta mibaraka kwa wana wa Israeli.
That's why God said they belong to me.
Ndiyo maana Mungu akasema wanamilikiwa na yeye.
In other verses, it says they are mine.
Katika mafungu mengine anasema ni wa kwake.
Why?
Kwa nini?
Because they will be as a transmitter
Kwa sababu watakuwa kama transmitter, watakuwa kama njia
to take the message from God to the Israelites.
Kuchukua ujumbe kutoka kwa Mungu na kuwapelekea wana wa Israeli.
The firstborn in your family is a transmitter.
Mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu ni njia.
The firstborn in your family is the one that brings all the curse or blessings in the family.
Mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu ndiye anayeleta laana na baraka zote katika familia.
That's why he must be sanctified.
Ndiyo maana ni lazima atakaswe, lazima akombolewe.
He must be redeemed. That's why God spoke this word
Ndiyo maana Mungu alisema haya maneno,
and told Moses about the firstborn redemption.
akamwambia Musa kuhusu wana wa Israeli.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And today I'm going to go step by step.
Na leo ninakwenda hatua kwa hatua,
In fact, I'm going to teach
ninakwenda kufundisha,
to show you the way how important it is to redeem the firstborn in the family.
nikuonyeshe njia ya umuhimu wa kukomboa wazaliwa wa kwanza kwenye familia.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Can someone clap for Jesus?
Kuna mtu anaweza kupiga makofi kwa Yesu?
Can someone make some noise for Jesus?
Kuna mtu anaweza kupiga kelele kwa Bwana Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus.
Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen.
Sikia,
If the firstborn in your family
kama mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu
is not blessed,
hajabarikiwa,
I was giving this example, I think it was yesterday,
nilitoa mfano, nafikiri ni jana
during the service, that if the firstborn, imagine maybe in your family,
wakati wa ibada. Fikiria labda kwenye familia yako
someone is rich, but not the firstborn.
mtu mmoja ni tajiri lakini sio mzaliwa wa kwanza, labda ni mtoto wa mwisho,
Maybe the lastborn. But people, his name will not so much be known.
jina lake halitajulikana sana.
But if the firstborn is wealthy,
Lakini kama mzaliwa wa kwanza ndiye mwenye utajiri,
the family name will be known.
jina la familia litajulikana, watu wataiongelea hiyo familia.
People will talk about that family. The family of so-and-so, they are wealthy.
Familia ya huyu na huyu wana utajiri.
It means even the last one will also be called wealthy.
Inamaanisha kwamba hata wa mwisho ataitwa tajiri,
Because the firstborn is rich.
kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni tajiri.
Imagine maybe you have gone in a, there's maybe a funeral
Fikiria labda kama umeenda kwenye mazishi, msiba,
or maybe a party, maybe there's a wedding or something,
au labda kwenye sherehe, labda kuna harusi au kitu fulani, na watu wamekaa pale,
and people are seated there. Maybe they're in, I've said maybe in a funeral,
labda unakuta kwenye msiba na unawasikia wakisema, mzaliwa wa kwanza yuko wapi?
and you hear them saying, where is the firstborn? Where is the firstborn?
Mzaliwa wa kwanza yuko wapi?
They need to know about the firstborn.
Wanahitaji kujua kuhusu mzaliwa wa kwanza,
If he is stable or he or she is stable,
kama ana nguvu au hana nguvu.
then they know that family is stable.
Wanajua sasa kama hiyo familia iko stable.
But if he's not stable, then the family is not stable.
Kama hayuko stable, basi familia inakuwa haina nguvu, haiko stable.
So they keep on asking.
Kwa hiyo wanaendelea kuulizia, huyu ndo mzaliwa wa kwanza, huyu ndo mkubwa kwenye familia.
So he is the firstborn. He is the eldest in the family. They won't ask the youngest.
Hawatamuulizia wa mwisho, watamuulizia mkubwa, watamuulizia mkubwa.
No, they will ask the eldest. They ask the eldest. Now listen.
Sasa sikia,
The eldest in the family
mkubwa kwenye familia
always stands as the key.
wakati wote anasimama kama funguo.
He is the key role.
Huyo ni funguo.
Normally in the family, he represents everything.
Wakati wote kwenye familia anawakilisha kila kitu.
Remember the young ones.
Kumbuka wadogo, kumbuka wadogo,
Remember the young ones. Their best and closest teacher
mwalimu wao wa karibu na rafiki ni mkubwa kwenye familia, naye ni mzaliwa wa kwanza.
and friend is the eldest in the family. Is the firstborn. He's the one who gets hold of the family.
Huyo ndiye anayeshikilia familia.
When they go to school,
Wakati wanapoenda shule anawaangalia, wakiwa nyumbani
he takes care of them. When they're at home, he makes sure that they are secured enough,
wanahakikisha kwamba wana usalama wa kutosha,
because they all belong to him.
kwa sababu wote wanamilikiwa na yeye, kwa sababu wote wanamilikiwa na yeye.
They all belong to him. He is so closer to them than the parents.
Yuko karibu na wadogo kuliko hata wazazi.
Am I right or wrong?
Niko sahihi ama siko sahihi?
Hallelujah.
Haleluya.
And normally the eldest in the family, the firstborn,
Na kwa kawaida Kubwa kwenye familia, mzaliwa wa kwanza ni mwakilishi wa familia.
He is the representative of the family. If anything happens and someone is supposed to speak out,
Chochote kikitokea, kuna mtu labda anapaswa kusimama aongee jambo, ni yeye ndiyo anapaswa kusimama aongee jambo, kwa sababu yeye ndiye mlango.
he is the one who's supposed to speak out because he is the door. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. The firstborn in the family
Mzaliwa wa kwanza kwenye familia ni representative, kama mwakilishi.
as a representative, kama mwakilishi, normally stands at the side of the parents.
Kawaida anasimama katika upande wa wazazi,
And when the parent is not there, especially the father,
na kama wazazi hawapo, especially baba,
he sits on the seat of the parent, the father.
anakaa kwenye kiti cha wazazi kwenye familia
And he acts as the father.
na anafanya kazi kama baba,
He acts as the father 100%
anafanya kazi kama baba 100%
in order to control the family.
ili kuiendesha familia.
And if he's not strong enough,
Na kama hana nguvu za kutosha,
all the blames in the family want to go to the last born or to the third or fourth will go to the firstborn.
na kama yuko vizuri, malalamiko yote kwenye familia hayataenda kwa watatu wala wa pili, yataenda kwake wa kwanza.
They will say the firstborn was not strong enough
Watasema kwamba mzaliwa wa kwanza hakuwa na nguvu za kutosha
to wear the feet of his father.
kuvaa viatu vya baba yake, lakini kama ana nguvu za kutosha,
But if he's strong enough, they will say the firstborn was strong enough
watasema mzaliwa wa kwanza ana nguvu za kutosha
to put on the shoes of the father.
kuvaa viatu vya baba yake.
And as the controller,
Na kama mwendeshaji
he is accepted to hold all the meetings as a full representative of the father.
anaruhusiwa kuendesha vikao vyote kama mwakilishi wa baba.
The book of Genesis 49 verses 1 to 3.
Kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza,
Genesis 49 verses 1 to 3.
Mwanzo 49,
We talk about Jacob.
tunamwongelea Yakobo.
The Bible says,
Biblia inasema
this was the time when Jacob was old.
huu ulikuwa wakati ambapo Yakobo alikuwa mzee,
He called all his children.
akawaita wanawe wote.
But I'm so much interested with the verses 1, 2, and 3.
Lakini ninaguswa na mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
The Bible says, and Jacob called unto his sons
Biblia inasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni
and said, gather yourselves together, that I may tell you that which shall befall you in the last days.
ili niwaambie yatakayowapata siku ya mwisho.
Gather yourselves together and hear, ye sons of Jacob,
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo,
and hearken unto Israel your father.
msikilizeni Israeli baba yenu.
Verses 3.
Mstari wa tatu, Ruben,
Reuben, thou art my firstborn,
u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu
my might, and the beginning of my strength,
na malimbuko ya uwezo wangu,
the excellency of my dignity,
umewapita wengine kwa ukuu na nguvu.
and the excellency of power.
Umewapita wengine kwa ukuu na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Abraham is speaking to Reuben.
Yakobo anaongea kwa Ruben.
He's talking to Reuben as the firstborn in the family.
Anaongea na Ruben kama mzaliwa wa kwanza kwenye familia.
He's telling Reuben that he is the strength.
Anamwambia Ruben kwamba yeye ni nguvu, kwamba yeye ni nguvu zake.
He is his strength. The firstborn is the strength of the parent.
Mzaliwa wa kwanza ni nguvu za mzazi,
He is the strength of the parent.
ni nguvu ya mzazi,
He is the strength of the parent to control the rest in the family.
ni nguvu ya mzazi kuwaendesha wengine katika familia.
He is the strength of the family to make sure he saves the dignity of the family.
Ni nguvu katika familia kuhakikisha kwamba anaokoa taswira ya familia.
Oh, hallelujah.
Amen.
And he's saying this, Jacob is saying this,
Na Yakobo anasema haya
that you are the beginning of my strength.
kwamba wewe ni malimbuko ya uwezo wangu, kwamba wewe ni malimbuko ya uwezo wangu.
You are the beginning of my strength. The firstborn is supposed to be redeemed
Mzaliwa wa kwanza anapaswa kukombolewa
because he is the beginning of all the strength.
kwa sababu yeye ni malimbuko ya kila uwezo.
The strength that you have now
Nguvu ambayo unayo sasa alikuwa nayo kabla wewe hujawa nayo, kwa sababu yeye ndiye mwanzo wa nguvu zote.
He had it before you had it. Because it's the beginning of all strength. In other words, he is the beginning of all the blessings.
Kwa maneno mengine, yeye ni mwanzo wa mibaraka yote.
We talk of strength as the blessing.
Tunaongelea nguvu kama mibaraka, tunaongelea nguvu kama mafanikio,
We talk of strength as success. We talk of strength as blessing.
tunaongelea nguvu kama mibaraka,
We talk of strength as richness.
tunaongelea nguvu kama utajiri,
We talk of strength as success in life.
tunaongelea nguvu kama mafanikio katika maisha.
And he is the beginning.
Na yeye ni mwanzo, na yeye ni mwanzo.
He is the beginning. Once the beginning is broken,
Kama mwanzo umeharibika
the end will not end peacefully.
na mwisho basi hautaishia pema.
So your firstborn, the family must be redeemed.
Ndio maana mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako lazima akombolewe, kwa sababu kila roho ulionayo,
Because every strength that you have in your life,
kama ambao unayo kwenye maisha yako,
he is the starter of everything.
yeye ni mwanzilishi wa kila kitu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I will give you some few tips.
Nitakupa nukuu chache.
I will give you some few tips.
Nitakupa nukuu chache.
The firstborn
Mzaliwa wa kwanza
always have the first place
wakati wote ana nafasi ya kwanza baada ya wazazi wake.
after their parents. Now we talk of these different levels.
Tunaongelea level mbalimbali.
God holds the first place.
Mungu anachukua nafasi ya kwanza,
The parents hold the second place.
wazazi wanachukua nafasi ya pili,
Even the Bible tells you to respect them
na hata Biblia inasema uwaheshimu wao
so that you may live longer.
ili uishi maisha marefu.
Then here comes the third party.
Na hapa sasa wanakuja watatu.
The third one is the firstborn.
Watatu ni mzaliwa wa kwanza, naye ni mzaliwa wa kwanza.
He is the firstborn. If you want to be blessed, respect him or her.
Kama unataka kubarikiwa, mheshimu yeye, mheshimu yeye.
Respect him or her. If you don't respect him or her, you won't be successful.
Usipomheshimu yeye hautafanikiwa, mibaraka haitakuja kwako,
The blessings won't come to you. Because always he has been the first, he has taken the first place
kwa sababu wakati wote yeye amechukua nafasi ya kwanza baada ya baba.
after the father. In Genesis 33 verses 33.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 33,
43 verses 33. Genesis 43 verses 33.
Mwanzo 43 mstari wa 33,
And they sat before him, the firstborn according to his birthright,
wakaketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake na mdogo kwa udogo wake.
and the youngest according to his youth. And the men marveled one after another.
Watu hao wakastaajabu wao kwa wao.
This was in Egypt.
Hii ilikuwa Misri.
It was in Egypt
Ilikuwa Misri
when Joseph called his brothers, his brothers.
wakati Yusufu alipowaita kaka zake, alijua haki.
He knew the rights. He knew the right of Reuben.
Alijua haki ya Ruben.
He knew the right of Reuben.
Alijua haki ya Ruben.
He knew Reuben was the firstborn in the family.
Alijua Ruben ndiye mzaliwa wa kwanza kwenye familia.
So when he welcomed them at his palace,
Kwa hiyo alipowaita katika kasri yake, alimpa kiti cha kwanza.
he gave him the first seat. He gave him the first seat.
Alimpa kiti cha kwanza.
Some people don't respect their parents, I mean their firstborn in the family.
Wakati watu wengine hawaheshimu wazaliwa wa kwanza kwenye familia zao kwa sababu wana hela kidogo,
Because you have some few cash. Because you have gone to a certain school and college.
kwa sababu umeenda kwenye chuo fulani
And your eldest hasn't gone to college.
na mkubwa wenu hajaenda chuo, haumheshimu yeye.
You don't respect him or her. Maybe you are a bit wealthy.
Labda kidogo una utajiri
You don't see any respect to your firstborn in the family.
na haumheshimu mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako, unakosea, kwa sababu yeye ndiye ufunguo wa mibaraka yako.
No, you are wrong. Because he's the key of your blessing. He can remove that blessing from you.
Anaweza kaondoa hiyo mibaraka kutoka kwako.
Just from a word, you will be out of blessing.
Kwa neno moja tu unaweza ukatoka nje ya mibaraka.
You must respect the firstborn in the family.
Lazima umheshimu mzaliwa wa kwanza kwenye familia.
You must make sure he's part of you in your blessing.
Lazima uhakikishe kwamba yeye ni sehemu ya mibaraka yako.
Whatever you do, make sure he's also redeemed.
Chochote unachofanya hakikisha kwamba na yeye amekombolewa.
Joseph knew that.
Yusufu alilitambua hili.
When Reuben came,
Ruben alipokuja
he knew he had a place
alijua alikuwa na nafasi kwenye familia ya Israel.
in the family of Israel. So he knew, my father Israel,
Hivyo alijua baba yangu Israel, baba yangu Yakobo
my father Jacob knows the importance of the strength from Reuben.
Anajua umuhimu wa nguvu iliyoko ndani ya Ruben.
And to me, as Joseph,
Na kwangu kama Yusufu lazima nimheshimu.
I must respect him. So he told his servants, make sure the first one is Reuben,
Na akawaambia wajakazi wake, hakikisha wa kwanza ni Ruben,
and the second and the third up to the last.
na wa pili na watatu mpaka wa mwisho, kwa sababu yeye ndiye nguvu ya wazazi wetu, kwa sababu yeye ndiye nguvu ya Yakobo baba yangu.
Because he is the strength of our parent. He is the strength of Jacob, my father. You must make sure in your family you recognize the blessing of the firstborn.
Lazima uhakikishe kwenye familia yako utambue mibaraka ya mzaliwa wa kwanza,
So as it comes straight to you from him,
ili ije moja kwa moja kwako kutoka kwake.
can you clap for my Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu wangu makofi.
Number two,
Namba 2,
the firstborn
mzaliwa wa kwanza
have direct authority over the young ones.
ana mamlaka ya moja kwa moja kwa wadogo zake.
He has the direct authority over the younger ones.
Ana mamlaka ya moja kwa moja kwa wadogo zake.
That's why you see even the parents don't question about them.
Ndio maana unaona hata wazazi hawaulizi kuhusu yeye
When they come to act upon the authority,
wakija kufanya kazi katika mamlaka waliopewa.
when they're practicing the authority in the family,
Wakati wanatumia mamlaka yao kwenye familia, wazazi hawaulizi,
the parents don't question because they know they have direct access
kwa sababu wanajua kwamba wana mamlaka ya moja kwa moja juu ya wadogo.
over the young ones. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So if you don't bless the person who has direct access over you,
Hivyo usipombariki mtu ambaye ana mamlaka ya moja kwa moja juu yako, basi haujafanikiwa.
then you are not successful. Then you are not successful.
Basi haujafanikiwa.
The book of Genesis 37,
Kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 20,
verses 20. Verses 20, 22.
mstari wa 20 na 21.
This was somewhere in the forest
Hapa ilikuwa msituni
when Joseph was going to see the brothers.
wakati Yusufu alipokuwa akienda kuwaona kaka zake.
His father sent him,
Baba yake alimtuma, nenda
go to your brothers, take them food
kwa kaka zako wapelekee chakula
and whatever they need.
na chochote wanachokihitaji, alafu uje uniletee majibu.
Then come and bring me the report. But the brothers were not happy with him.
Lakini kaka zake hawakuwa na furaha juu yake.
First, because of the coat of many colors
Kwanza kwa sababu ya koti lake lenye rangi nyingi ambalo baba yake alimtengenezea.
that they made for him, that the parents made for him. Number two, he seems to be so much blessed
Namba 2, alikuwa anaonekana kama ana mibaraka mingi
from those funny dreams that he had.
kutokana na zile ndoto za ajabu alizokuwa anaota.
To their brothers, they were funny dreams.
Kwa kaka zake kulikuwa na ndoto za ajabu, lakini kwa Yusufu
But to Joseph, it was a real thing that was coming to him.
ilikuwa ni vitu vya kweli ambavyo vilikuwa vikimjia.
So when he arrived,
Hivyo alipofika
the brothers, full of envy
kwa kaka zake wakijawa na wivu na chuki, wakaamua kumuua.
and hatred, decided to kill him. They plotted this thing.
Wakatengeneza hili jambo, tumuue huyu muona maono,
Let's kill this dreamer. And this coat of many colors
na ili koti lenye rangi nyingi halitaonekana tena.
won't see it again. But we see the firstborn Reuben,
Lakini tunamwona mzaliwa wa kwanza Ruben
standing on his feet,
akisimama katika viatu vyake.
trying to prevent this game.
Alijaribu kuzuia huu mchezo.
So we are going to, well, let's read from these verses.
Tusome ya mafungu
Genesis 37, verses 20, 22.
Kutoka 37:20 mpaka 22.
Come now, therefore, let us slay him and cast him into some pit.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali
And we will say, some evil beast hath devoured him, and we shall see what will become of his dreams.
amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
And Reuben heard it.
Ruben
Reuben heard it.
akasikia,
And he delivered him out of their hands.
akamuokoa katika mikono yao.
You see, the firstborn has the power to deliver you.
Unaona, mzaliwa wa kwanza ana nguvu ya kukuokoa.
The Bible says Reuben delivered him, delivered Joseph, delivered him from the hands.
Biblia inasema ya kwamba Ruben alimuokoa kutoka kwenye mikono yao.
He delivered Joseph out of their hands.
Alimuokoa Yusufu kutoka kwenye mikono yao.
The Bible says in verse 21, and Reuben heard it and delivered him out of the hands and said, let us not kill him.
Biblia inasema kwenye mstari wa 21, na Ruben akasikia, akamuokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue, tusimuue, tusimuue.
Let us not kill him. Let us not kill him. You are firstborn in the family.
Mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu ni mwokozi wa familia yenu, anaokoa vitu vingi ndani yako.
Is your deliverer in your family. He delivers many things in you. The person who is involved in your life,
Mtu ambaye anahusishwa kwenye maisha yako,
he is involved directly in your life.
anahusishwa moja kwa moja kwenye maisha yako.
Verses 22, Reuben speaks these words.
Mstari wa 22, Ruben anaongea maneno haya.
And Reuben said unto them, shed no blood, but cast him into this pit that is in the wilderness, and lay no hands upon him, that he might rid him.
Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse.
The reason behind was that he might rid him out of their hands,
Sababu ilikuwa ni kumwokoa kutoka katika mikono yao,
to deliver him to his father again.
ili kumrudisha kwa baba yake tena.
He wanted to deliver Joseph back to his father again.
Alitaka kumwokoa Yusufu ili arudi kwa baba yake tena.
So you see that the firstborn has direct authority
Kwa hiyo unaona kwamba mzaliwa wa kwanza ana mamlaka ya moja kwa moja juu ya wadogo zake, kwa sababu alimsikia na wakasema, kwa sababu ni wewe kaka, mzaliwa wetu wa kwanza, hatutafanya haya, hatutamdhuru.
over the young ones because they had him. And they said, because it's you, brother, our firstborn will not do this, will not harm him. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Number three, I talked about it, I'll repeat it again.
Namba 3, nililiongelea na nitalirudia tena.
The firstborns they succeed the father as the head of the family.
Wazaliwa wa kwanza wanachukua nafasi ya baba kama baba hayupo, kama kiongozi wa familia.
Kama kiongozi wa familia. They succeed the father as the head of the family.
Wanachukua nafasi ya baba kama kiongozi wa familia.
So you see how important they are.
Kwa hiyo unaona ni namna gani wana umuhimu.
Number four, they receive double portion from the parents.
Namba 4, wanapokea mara mbili kutoka kwa wazazi.
They receive double portion from the parents.
Wanapokea mara mbili kutoka kwa wazazi.
The book of Deuteronomy
Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati
21 verses 17.
21 mstari wa 17.
Deuteronomy 71 verses 17.
Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 17.
But he shall acknowledge the son of the hated for the firstborn
Lakini akamkubali mzaliwa wa kwanza, mwana wa yule asiyempenda,
by giving him a double portion
kwa kumpa mafungu mawili katika vyote alivyo navyo, kwa kuwa
of all that he hath. For he is the beginning of his strength.
ndiye mwanzo wa nguvu zake.
The right of the firstborn is his.
Haki ya mzaliwa wa kwanza ni yake yeye.
That is the rule from God.
Na hiyo ni amri kutoka kwa Mungu
That he is supposed to receive the double portion.
kwamba anapaswa kupokea mara mbili.
He is supposed to receive the double portion.
Kwamba anapaswa kupokea mara mbili.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Number five, the redemption on the firstborn and the first son
Namba 5, ukombozi wa mzaliwa wa kwanza na mtoto wa kiume wa kwanza
na mtoto is very crucial because they are separated because they belong to God.
ni wa muhimu sana, kwa sababu wametengwa kwa kuwa wanamilikiwa na Mungu.
They are separated because they belong to God.
Wametengwa kwa sababu wanamilikiwa na Mungu.
They are separated because they belong to God.
Wametengwa kwa sababu wanamilikiwa na Mungu.
Hallelujah.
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 They are separated because they belong to God.
Wametengwa kwa sababu wanamilikiwa na Mungu.
They are separated because they belong to God.
Wametengwa kwa sababu wanamilikiwa na Mungu.
The firstborns are separated.
Wazaliwa wa kwanza wametengwa, wametengwa kwa sababu wanamilikiwa na Mungu.
They are separated because they belong to God. The word separated is that they are set apart.
Neno kutengwa inamaanisha kwamba wamewekwa pembeni.
If you hear something set apart, it means it's so important.
Ukisikia kwamba kitu kimewekwa pembeni, inamaanisha kwamba ni cha muhimu sana.
It's so useful.
Inamaanisha kina matumizi makubwa, ndio maana kimewekwa pembeni.
That's why it's set apart. The firstborns are set apart.
Wazaliwa wa kwanza wamewekwa pembeni.
They are so important.
Wao ni wa muhimu sana.
They are so important in the family.
Ni wa muhimu sana kwenye familia, kwenye familia.
In the family. Read the book of Psalms 127 verses 3.
Tukisoma kitabu cha
The book of Psalms 127 verses 3.
Zaburi ya 107 mstari wa 13.
The Bible says,
Biblia inasema, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
oh, glory to God, glory to God, glory to God. In Psalms 127 verses 3,
Kitabu cha Mwanzo 127 mstari wa 3, Biblia inasema,
the Bible says, Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward.
tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. So the sons are the inheritance.
Kwa hiyo watoto wa kiume ni urithi.
They are inheritance.
Ni urithi.
Once you have the son, you have the inheritance.
Ukiwa na mtoto kiume una urithi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. That's why the Lord told Moses
Ndio maana Mungu alimwambia Musa
that they are supposed to come to me,
kwamba wanapaswa kuja kwake wazaliwa wote wa kwanza, kwa sababu wanamilikiwa na yeye, wako chini ya urithi wangu.
all the firstborn, because they belong to me. They are my inheritance. If the firstborn is strong enough in the family, you are the inheritance of the Lord.
Kama mzaliwa wa kwanza ana nguvu za kutosha kwenye familia, una urithi kutoka kwa Mungu, na Mungu ataibariki hiyo familia, na Mungu ataibariki hiyo familia, na Mungu ataibariki hiyo familia.
And the Lord will bless that family. The Lord God will bless that family. The Lord God will bless that family. In the book of Numbers 3 verse 43, 48.
Kwenye kitabu cha Hesabu
3 verse 48.
3 mstari wa 48, Mungu aliongea na Musa
God spoke to Moses, telling him what to do for the firstborn.
akimwambia cha kufanya juu ya wazaliwa wa kwanza, akimwambia kitu cha kufanya kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza,
Telling him what to do for the firstborn. He said, and thou shalt give the money
na hizo fedha ambazo waliosaliwa,
wherewith the odd number of them is to be redeemed unto Aaron and to his sons.
na hizo fedha ambazo waliosaliwa wamekombolewa kwazo utampa Haruni na wanawe.
Why did God speak about the money?
Kwa nini Mungu aliongelea hizo pesa?
Because in redemption,
Kwa sababu ukombozi
there must be an offering.
lazima uwe uambatane na sadaka.
Why is the offering so important?
Kwa nini hiyo sadaka ni ya muhimu?
Because redemption is a holy thing.
Ni kwa sababu ukombozi ni kitu kitakatifu.
Redemption is a holy thing.
Ni kwa sababu ukombozi ni kitu kitakatifu.
It goes straight to God and comes straight from God.
Inatoka kutoka kwa Mungu moja kwa moja na inarudi kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
That's why when we are going to redeem our firstborn in the family today,
Ndiyo maana tunapoenda kukomboa wazaliwa wa kwanza kwenye familia leo,
we are going to make sure we carry our offerings,
tunaenda kuhakikisha kwamba tunabeba sadaka zetu,
because it's an holy thing.
kwa sababu ni kitu kitakatifu.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
In the book of Numbers 18,
Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la kwenye kitabu cha Hesabu
verses 15 to 16. 18 verses 15 to 16.
18 20 mpaka
To 16.
16, 15 mpaka 16.
Yeah, 15 mpaka 16. The Bible says, everything that opens the matrix in all flesh, which they bring unto the Lord, whether it be of man or beast, shall be mine. Nevertheless, the firstborn of man shalt thou surely redeem, and the first and firstly of unclean beast shalt thou redeem. Kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 15.
Hesabu 18 mstari wa 15.
Read.
Kila kifunguacho tumbo cha wenye mwili wote watakaomsongezea Bwana, cha wanadamu na cha wanyama ni chako, lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa.
Ni lazima.
It is a must.
God says ni lazima.
God says it is a must.
Neno huna budi ni kwamba hautakwepa.
The word that you have no choice, it means that you cannot escape.
People don't understand this.
Watu hawaelewi hili.
They think that this can just happen the way you want to.
Wanafikiri kwamba hili linaweza kutokea vile unataka.
No, God said it's a must.
Lakini Mungu anasema ni lazima.
To every firstborn, it's a must.
Kwamba kila mzaliwa wa kwanza ni lazima.
It's a must.
Ni lazima.
When God says it's a must,
Mungu anaposema ni lazima, anamaanisha kwamba ni lazima.
he means it's a must. That firstborn must be redeemed.
Kwamba huyo mzaliwa wa kwanza lazima akombolewe.
That firstborn must be redeemed.
Huyo mzaliwa wa kwanza ni lazima akombolewe.
It's a must.
Ni lazima.
Anasema huna budi.
He says you have no choice.
Huna budi, huna njia mbadala.
He says you have no choice. You have no alternative way.
Ngoja nimwache huyu nimbariki mwingine,
Let me leave this one and bless the other.
ngoja nimwache huyu nijibariki mimi.
Let me leave this one and bless myself.
Anasema huna budi, lazima uende kwenye familia yenu uhakikishe unamkomboa mzaliwa wenu wa kwanza.
He says you have no choice. You must go to your family and make sure that you redeem the firstborn.
Lazima uende ndani ya familia yenu na uhakikishe unamkomboa mzaliwa wenu wa kwanza.
You must go into your family and make sure you redeem the firstborn.
Hauna namna kukwepa hili.
You have no alternative.
Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli,
God told Moses to tell the Israelites, they shall have no alternative about this.
waambie hawatakwepa hili. Lazima mkomboe mzaliwa wa kwanza.
They must redeem the firstborns.
Lazima kwenye familia yenu, lazima mzaliwa wenu wa kwanza akombolewe.
It is a must in your family. It is a must for the firstborn to be redeemed.
Lazima kwenye familia yako mtoto wako wa kwanza akombolewe.
It is a must in your family for your firstborn to be redeemed.
Lazima kwa baba yako na mama mtoto wenu wa kwanza akombolewe.
It is a must for your father and mother. The firstborn should be redeemed.
Mungu akasema ni lazima.
God said it is a must.
It's a must.
God, ni lazima.
It's a must.
Ni lazima.
It's not optional.
Sio la kuchagua.
It's not optional.
Sio la kuchagua.
He must be redeemed.
Ni lazima akombolewe.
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 That's why when we read in the book of Luke,
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka
we see the young small boy being born.
tunaona mtoto mdogo aliyezaliwa.
The small child being born
Tunaona mtoto mdogo aliyezaliwa kwenye nyumba ya Yusufu.
in the house of Joseph. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
And the Bible says, as the custom,
Na Biblia inasema kama kawaida,
as it was the rule,
kama ilivyokuwa desturi,
the father Joseph, the father David,
baba yake Daudi,
the father David, the father
baba Daudi, baba Yusufu,
Joseph and the mother Mary,
Yosef na mke wake Mary
they took hold of Jesus and took him because he was the firstborn.
walimchukua Yesu na wakampeleka kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza,
And they took him straight to the synagogue
na wakampeleka moja kwa moja katika sinagogi
so that the priest should bless him,
ili wachungaji wambariki,
so that the priest should redeem him,
ili makuhani wamkomboe,
because it was the custom.
kwa sababu ilikuwa desturi, kwa sababu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya Mary.
He was the firstborn in the house of Mary. He was the firstborn in the house of Mary and Joseph.
Alikuwa mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya Mary na Yusufu.
They took Jesus Christ.
Wakamchukua Yesu Kristo wakampeleka kwenye temple, na Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi, walimpeleka kwenye sinagogi kwa ajili ya ukombozi.
They took him to the temple. And the Bible says that as it was the custom, they took him to the temple for redemption. Can someone clap for Jesus?
Kuna mtu anaweza kumpigia Yesu makofi?
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In Luke 2 verses 22.
Kwenye kitabu cha Luka 2 mstari wa 22.
Luke 2 verses 22.
Luka 2 mstari wa 22.
And when the days of our purification according to the law of Moses
Kisha zilipotimiwa siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa,
were accomplished,
zilipotimia,
they brought him to Jerusalem
wakampeleka Yerusalemu
to present him to the Lord,
ili wamweke kwa Bwana, kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza.
because he was the firstborn. He was the firstborn.
Kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza.
The Bible says in Luke 2 verse 22,
Biblia inasema kwenye Luka 2:22, walimpeleka Yerusalemu,
they took him to Jerusalem. No, not just for playing, not for tour visit.
sio kwa ajili ya kucheza, sio kwa ajili ya safari, ilikuwa sio kwa ajili ya safari za kitalii,
It was not for tourism visit. But this trip to Jerusalem
lakini hii safari kuelekea Yerusalemu ilikuwa specific.
was so specific. It was taking the firstborn,
Ilikuwa ni kumpeleka mzaliwa wa kwanza Yesu Kristo, kumpeleka kwa Mungu, kumwakilisha kwa Mungu,
Jesus Christ, to present him to the Lord. To present him to the Lord. Because all the firstborns belong to God.
kwa sababu wazaliwa wote wa kwanza wanamilikiwa na Mungu.
I'm bringing this message today into your family.
Ninaleta huu ujumbe leo kwenye familia yako.
We are taking the firstborn to present them to the Lord.
Tunawachukua wazaliwa wa kwanza na kuwawakilisha kwa Mungu.
We are taking the firstborn to present them to the Lord today.
Tunakwenda kuwakilisha wazaliwa wa kwanza kwa Mungu leo.
We are going to present your firstborn to the Lord.
Tunaenda Kumwakilisha mzaliwa wenu wa kwanza kwa Mungu leo,
so that the blessing should be redeemed back in our lives.
ili mibaraka ikombolewe irudi kwenye maisha yetu.
We are taking the firstborn in your family today
Tunakwenda kumchukua mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu
to present him to the Lord.
na kumwakilisha kwa Mungu.
Is someone ready for that?
Kuna mtu yuko tayari kwa ajili ya hilo?
Is someone ready for that?
Kuna mtu yuko tayari kwa ajili ya hilo?
Is someone ready for that?
Kuna mtu yuko tayari kwa ajili ya hilo?
Is someone ready for that?
Kuna mtu yuko tayari kwa ajili ya hilo?
Is someone ready for that?
Kuna mtu yuko tayari kwa ajili ya hilo?
Is someone ready for that?
Kuna mtu yuko tayari kwa ajili ya hilo?
Can I hear some noise?
Kinaweza kusikia kelele?
Can I hear some noise?
Naweza kusikia kelele?
Can I hear some noise?
Ninaweza kusikia kelele?
Can I hear some noise?
Ninaweza kusikia kelele?
Nabii mkuu, katikati yetu kuna unabii umetimia.
Jesus. Jesus.
Man of God, in admidst of us, there is a prophecy that has been fulfilled.
Niambie unabii gani umetimia huko?
Umemtamkia kuhusu habari ya kazi na
You told her about receiving a job and she received.
Yuko wapi huyo? Nilimtamkia kuhusu habari ya kazi.
I told you something pertaining a job.
Ni wakati gani huo nilimtamkia?
ilipita kama wiki 3.
Shalom kanisa.
Wiki 3.
Ndio baba, naye anakiri amepokea kazi.
Hebu simama niambie. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Unabii ulitolewa lini?
Nabii ulinitolewa kupata kazi nzuri.
Ndio.
Na kama wiki 2 zilizopita nilifanya interview, lakini nilipofanya interview ya kwanza wakaniambia watanirudisha interview ya pili.
Ndio.
Na interview ya pili nilikutana na kamiti ya watu kama 6.
Ndio.
Ilipofika wakaniambia wewe anza kazi tu Jumatatu.
Uanze kazi Jumatatu. Kwa hiyo unabii ukatimia.
Man of God, this is a prophecy that has been fulfilled. You told the lady that she's going to receive a nice job, and the prophecy was fulfilled as stated.
Mpige Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana leo naenda kusimama kwa unabii kwa ajili ya mtu mmoja.
Today, I'm going to stand in prophecy for a person.
Naenda kusimama na unabii kwa ajili ya mtu mmoja.
I'm going to stand in prophecy for a person.
Naenda kusimama na unabii kwa ajili ya mtu mmoja.
I'm going to stand in prophecy for a person.
Hallelujah.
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 Bado kuna nafasi nyingi mbele yako.
There are still more
Amen.
Naona mibaraka nyingi ambayo imetangulia mbele yako.
chances before you. I see more blessings before you.
Mafanikio mengi naona mbele yako.
I see more blessings before you.
Nyosha mikono yako juu, nami nimekubariki katika jina la Yesu.
Just raise your hands up high. I bless you in the name of Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Clap your hands and shout for Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele.
Can you shout and clap for Jesus?
Naenda kuprophesy leo kwa ajili ya mtu mmoja.
I'm going to prophesy for somebody today.
Naenda kutoa unabii leo kwa mtu mmoja.
I'm going to prophesy for a person today.
Naambiwa ni wakati wa mtu mmoja kufunguliwa.
I am told it is time for one person to be redeemed.
Naambiwa ni wakati wa mtu mmoja kufunguliwa.
I am told it is the time for a person to be set free.
Naambiwa ni wakati wa mtu mmoja kubarikiwa.
I am told this is the time for a person to be blessed.
Hallelujah.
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 Pia nabii mkuu, kuna uponyaji
Kuna uponyaji wapi?
Man of God, there is deliverance.
wa papo kwa papo
Wapi?
kwa dada huyo hapo mbele.
Ehe.
Alisimama miongoni wa watu ambao wanapokea uponyaji wa papo kwa papo.
Waliokuwa wanaumwa lini hiyo?
Ndio, ilikuwa ni Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita.
Ndio baba, alikuwa anasumbuliwa na mkono na mguu.
Ehe.
Baada tu ya maneno ya uponyaji, naye amepokea uponyaji na anakiri.
Jesus.
Bwana,
Ulikuwa unaumwa
nilikuwa naumwa mikono, miguu, lakini ni saa hiyo hiyo uliniambia pokea uponyaji wako, nikapokea saa hiyo hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
ukapokea uponyaji wa papo kwa papo.
Amen. Ndio, nilipokea kabisa uponyaji hapo hapo.
My Lord, my God.
Man of God, the woman claims that she was suffering from ailments, but after she got in touch with the power from the man of God, she was delivered.
Unaponya, unaponya Bwana,
Unaponya Bwana, unaponya, unaponya.
unaponya Bwana, unaponya,
He is the God that delivers. He is the God that delivers. Unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana.
Sijui kama kuna mtu leo unahitaji kupokea uponyaji mahali hapa.
I don't know if there's a person in here who wishes to receive healing.
Wakati binti wangu yule Anakuja mbele na maiki yake kuimba, yuko wapi? Sijui yuko wapi. Naomba unapoenda kuimba wimbo, kuna mtu naambiwa kuna jambo litafanyika kwake siku ya leo ya uponyaji. Kama alivyoponywa binti huyu, na wewe pia uponyaji wako unakuja siku ya leo. Yuko wapi binti wangu niliyemwagiza kwa ajili ya kuimba? Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwako siku ya leo. Kama huyu alivyoponywa. Can you imagine? She was ill. She was sick.
Aliponywa, alikuwa anaumwa,
And my Lord delivered her
na Mungu wangu akamponya
and made her whole.
na akamfanya mpya tena.
The same God who delivered her,
Mungu ambaye alimponya,
the same Jesus who healed her,
Yesu huyo huyo aliyemponya yuko hapa, yuko hapa.
is right here. Is right here. Is right here. I can feel his presence.
Naweza nikahisi uwepo wake.
I can feel the presence of the Lord.
Ninahisi uwepo wake.
I feel the presence of the Lord.
Ninahisi uwepo wa Mungu.
I feel the presence of the Lord.
Ninahisi uwepo wa Bwana.
Jesus.
Unaweza kuinua mikono yako juu. Kama Mungu aliweza kufanya maajabu kwa Sara akiwa mzee, akiwa na tumbo katika hali ya kufa, kama aliweza kumpa mtoto, sijui leo jambo lako ni kubwa namna gani Mungu ashindwe kufanya. Nyenyekesha moyo wako katika madhabahu ya Mungu. Mungu ataenda kufanya maajabu kwako siku hii ya leo. Unaweza kufanya mambo ya ajabu, unaweza kufanya maajabu, unaweza Bwana. Unaweza kufanya mambo ya ajabu, unaweza kufanya maajabu, unaweza Bwana.
Jesus.
Unaweza kufanya kupita fahamu zangu, unaweza kufanya maajabu, unaweza kutenda miujiza mikubwa Bwana, unaweza kufanya maajabu, unaweza Bwana.
Listen.
Sikia.
Sijui kama huu wimbo unafika kwenye moyo wako.
I do not know if this song touches your heart.
Huu wimbo unafika kwenye moyo wangu.
This song touches my heart.
Kwamba tuko kwa mtu ambaye anaweza kufanya mambo ya ajabu.
We are in the presence of God who can do amazing things.
Mambo ya ajabu.
Amazing things.
Kitabu cha Waefeso 3:20
The book of Ephesians 3:20.
inasema mambo makubwa na ajabu kuliko tunayoomba,
It says they are great things, greater than what we pray, greater than what we think,
kuliko hata yale tunayowaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu.
through the power that works in us.
Hiyo nguvu naiona,
I see that power.
naiona mahali hapa,
I see it in here.
lakini itakuja kama utaamua kuomba na kuimba katika roho.
But it will come if you decide to pray and sing in the presence of the Lord.
Baba aliniambia nianze na wagonjwa.
Father told me to start with the one suffering from.
Hiyo nguvu iko hapa.
That power is here.
Ningeomba mic ambaye ina sauti kidogo mpe huyo binti arudie tena wimbo. Asogee mbele kidogo hapa, arudie wimbo. Roho yangu itakuwa pamoja naye anaporudia wimbo. Nataka ule uwepo ushuke, ile nguvu ishuke. Sababu naambiwa kuna mtu ambaye anaumwa, nisipomwombea mwaka huu hata umaliza.
I am told there is a person who is sick, and if I shall not deliver them, they shall not last this year.
Naomba mic ambayo ina nguvu kidogo binti apewe, alafu aanze tena. Naomba uimbe pamoja naye. Usiimbe kwa kuwa